Pride.
Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amekutwa na hatia ya unyanyasaji wa kingono na kumchafua mwandishi Jean Carroll katika duka kuu la Manhattan katika miaka 1990 na ametakiwa kumlipa fidia ya dola za Kimarekani milioni 5. Carroll alimshtaki Trump akimshutumu kwa madai ya ubakaji katika miaka 1990 na kumchafua mwandishi huyo kwa kuita akaunti yake uzushi. Trump ambaye ni mgombea urais wa mwakani 2024 amekuwa akipinga madai ya Carroll mara kadhaa huku akikashifu hukumu hiyo kwenye tovuti yake ya mtandao wa kijamii muda mfupi baada ya hukumu hiyo kutolewa. Na nukuu maneno yake: "Sina wazo kabisa huyu mwanamke ni nani. Hukumu hii ni aibu, ni mwendelezo wa uwindaji mkubwa wa mchawi wa wakati wote," aliandika Trump kwenye mtandao wa Truth Social. Kufuatia hukumu hiyo, Trump anakuwa rais wa kwanza wa zamani kupatikana na hatia ya kiraia kwa makosa ya ngono. Msemaji wa kampeni za Trump katika taarifa yake amesema hivi, na nukuu maneno yake: "Usifanye makosa, kesi hii yote ya uongo ni jitihada za kisiasa zinazomlenga Rais Trump kwa sababu sasa yupo mstari wa mbele kwenye mbio za kuwa rais wa Marekani," amesema msemaji huyo. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Update. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huu hata dadangu sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.